Kwamba hawa sisi tunawakatalia maandamano, maandamano yao yanahusu nini? Wamesema maandamano yao wanaitaka katiba mpya. Wakikataa hapo sasa sisi ndio wametuvuruga. Kwa maana hiyo wakija kwa njia kwamba ya sisi ya kututawanya na kutuumiza, hapo sisi ndio tutakapoanzisha vurugu. Ila kiushoti sasa hivi sisi hatuna ukoo na polisi, hatuna ukoo na serikali yoyote ile sasa hivi, hatuna ukoo. Sisi tunataka haki, tunataka katiba mpya, tunataka wote waliotekwa waachiliwe. Tunataka nchi yetu sisi Watanganyika. Tukiamua leo asubuhi tunaamka tunasema Trump ni rais, anakuwa rais. Tukilala kesho tukisema amezengua huyu, tunamshusha. Hicho ndo kitu tunachokitaka sisi. Yaani hicho ndo kitu ambacho sisi tunakitafuta. Miaka nenda rudi. Ndio maana tunalia katiba mpya. Maana uwezi ukaja ukasema kwamba eti Polepole walimchukua wakasema kwamba sasa hivi wanakuja kutuambia kwamba anateswa na mapenzi. Aliteswa na mapenzi amejiteka. Hivi wewe unajiteka kisa mapenzi? Wewe unajiteka kisa, sisi sio mataira bana. Yaani mimi najiteka kisa mapenzi.
Alafu ona kazia kazia hapo hapo, yani wakubali wasikubali, kazia hapo hapo, wakubali
Wewe taira si hatuna. Wewe taira si hatuna. Yaani wewe taira si hatuna. Yaani Trump hapa amke asubuhi, Trump amke asubuhi. Hatumuoni, tumemtumia DM message hatumsikii. Tuamke kusema hivi kwamba Trump kateswa na mapenzi kajiteka. Huo senge nani anafanya? Huo senge yani hivi malaya waliojaa Sinza, mtu uteswe na mapenzi. Mambo ya kikuma, serikali isituzoee kumara mama yake, serikali isituzoee. Yaani mtuzoee. Sisi sio wasenge bana. Kwa ndo hivyo.
hapo hapo, kazia hapo hapo, wakubali wasikubali, barua kisha pewa, wakubali wasikubali, kinawaka.
Yaani nakwambia,
Yani wakubali wasikubali, kinawaka.
yaani wakubali wasikubali kinawaka. Kama kwamba kuongea ukweli ndo kwamba tutatekwa, acha tutekwe. Kama kuongea ukweli ni kwamba tutapigwa risasi, acha tupigwe risasi. Yani I don't care sasa hivi, I don't care kitu chochote kile, ni kwamba kufa tutakufa, lakini tutakufa tukiwa tunatetea ardhi ya nchi yetu. Basi imeisha hiyo. Mtu unateswa na mapenzi, video za ex zipo. Wache mambo ya kisenge au mashoga, kumara mamao.
Jamani, tuache sasa utani. Hebu tuambiane ukweli.
Asanteni, ngoja.
Haya.
Trump, subiri kidogo kwa sababu naona pale kuna watu wengi kwenye comment section wanaandika sijui barua za nini. Sasa hivi sio muda wa kuandika barua jamani. Wenzenu wakiwa wanatoa maelekezo hapo juu, hebu jaribu kusikiliza kwa nini wanasema lazima barua zitolewe. Yaani mtu nasikia mtu anakupatia kabisa maelezo ya kwamba kwa nini tunaandika barua, lakini bado unaandika comment section barua za nini? Hiyo ni ignorance. Acha hivyo, sikiliza wenzako wanavyokujibu. Lazima tuandike barua ya maandamano, na sio kwamba tunaandika barua kwa kuomba ruhusa, no. Tunaandika barua kwa sababu tunatoa taarifa, kwa sababu inabidi ile taarifa itolewe kulingana na ibara ya 20 kifungu cha kwanza kwenye katiba inasema inabidi tutoe taarifa ya kuandamana.
Kweli umenena vyema, lakini wakizingua kupokea taarifa tunakiwasha.
Kwa hiyo ni lazima taarifa zitolewe, na hiyo barua ina umuhimu kwa sababu ni immuni yetu sisi wananchi. Hata kitu chochote kikitokea, tutakuwa na evidence kwamba hawa watu walipata barua kwamba sisi tunaenda kuandamana, sio tunaenda kukusanyika tu hivyo kiolela olela. No, hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu hiyo barua watapelekewa kwenye ofisi zao. Ile barua pia tutaisisi na nili makampuni mengine ya kimataifa ili dunia ijue kabisa kwamba tunaenda kuandamana tena. Sasa waje wajichanganye waanze kutushuti sasa, watakuwa wanajua kwamba dunia nzima inajua. Kwa hiyo ndo hivyo, barua lazima itolewe kikatiba, wapate taarifa. Na pale kwenye barua sio tunaandika tu barua kwamba tunaenda kuandamana, pale tumeweka matakwa yetu. Kuna matakwa ambayo yameandikwa kwenye hiyo barua ambayo ni muhimu sana kwa kwetu sisi wananchi, ikiwemo pia hiyo nanili ripoti ya mchongo ya jana. Kwa hiyo ndo hivyo, barua ni muhimu. Asanteni.
Na wale ambao wanaulizia mabango, bango utakalobeba wewe, bango la kwanza utakalobeba wewe ni bendera ya nchi yako. Yaani bango la kwanza ni bendera ya nchi yako. Yaani bendera ya nchi yako ndo bango lako la kwanza. Cha pili, bango la pili utajua wewe. Kataa utekaji, Samia must go, yani vyovyote vile utakavyojisikia. Ndo bango lako la pili. Bango yani usisahau, yani ukitoka kwako usisahau hata panga, weka rungu hata kwenye kiuno. Yani usije kizembe.
Yani hiyo itakuwa show time hiyo mzee. Yani patachangamka. Yani afe kipa afe beki. Siwafichi. Afe kipa afe beki.
Yani bana walishatuamsha. Unajua mimi niwaambia juzi, tusilaumu Chande, ametuamsha kutoka kwenye usingizi. Mimi mtu akisema kwamba Chande ametuamsha kutoka kwenye usingizi. Tulikuwa tumelala mno. Yaani Chande ametuamsha kutoka kwa usingizi. Ametupa booster. Unaona ile booster, nasikia kuna mabooster booster, unaona unatumiaga mabooster. Sasa ametuboost. Unaelewa? Yaani Chande ametuboost kuingia barabarani kwa sababu haiwezekani mura eti Mdude sasa Humphrey Polepole alitaka ja mapenzi. Mdude soka ule kijana alichoma picha ya Samia mapenzi. Wewe acha kutuchanganya mura. Acha kutuchanganya mura. Mnatuharibu akili mura. Yaani mnatuharibu akili mura. Yaani oya ni hivi 7-7 tulinga. Alafu sikiza taarifa nyingine hapa. Magari ya Abduli anajinyea. Abduli anajinyea. Abduli anajinyea. Showroom yake yote ya magari imeteketezwa. Abduli anajinyea. Sawa, vituo vya mafuta vili vimepigwa moto. Sasa endeni kwenye accounts ma Instagram kwa zimeshewa sana, zimeshewa sana yani. Yaani ni hivi, sasa muda wa kubembelezana. Abduli anajinyea. Sawa? Yaani waamini tunatoka. Na bado na leo zipigwe zingine wanangu haya. Nyewe vijana ambao mpigeni taharuki zingine mitaani, pigeni. Sio lazima waamini, piga. Yaani zitangazwe. Piga taharuki zije, piga. Yaani ndio amini kwamba tunapoingia Sabasaba tumeamua kweli, tuna uchungu na nchi yetu, tuna hasira na nchi yetu. Piga taharuki kwa wingi. Pigeni taharuki zao. Yaani tupige piga kila mkoa Mara, kama unatokea Tarime wapi sio piga huko. Mwanza, wanangu wa Mwanza na wakubali mno, piga taharuki. Vijana wangu wa Mbeya, wanangu wa Mbeya, Arusha wote piga taharuki. Hata haya Manyaturu, haya Manyaturu, haya meupe meupe haya. Nye Manyaturu, nye Manyaturu, nye Wasingida nye. Nye mazembe mazembe nye. Amkeni. Raundi
Kuna huyo shoga mmoja huyo arubino huyo mzungu anakuja kuongea utumbo. Yaani huyo arubino huyo anajiita zungu sijui mzungu. Shoga kuma na mama yake na rangi yake kama nanili kisimi cha Samia. Yaani anakuja kuongea utumbo kuhusu eti
Albino ni alikuwa na kupigwa lile domo lake lile, ni wakupigwa lile domo lile.
Kipindi kile wanachuma ngozi tumewatetea sana, lakini sasa hivi wamekuwa ni wasenge. Unajua yani Watanganyika, hebu amkeni. Tuache mambo, yani tuamke. Tuishalishwa matango pori ya kutosha sana, yani tuishachoka, tuishalishwa matango pori mengi mno. Yani
Oya.
Wanaleta yani usikubali kumove eti nini. Yani wewe fuata kile kinachokuleta. Mimi kwanza mimi siwafichi. Hamna mkuma mbona hamnaye kama mimi.
Kaka, na mimi nina jambo la kuchangia hapo.
Changia kaka, changia hapo lengo.
Naomba kidogo tusikizane jamani. Sasa hivi hakuna wakati wa kubembelezana wala kupeleka barua wala nini. Kama barua tushapeleka sana, lakini
huyo anauliza tukimtoa Samia tunamweka nani? Tunamweka
wala aletwe heshima. Kwa hiyo sasa hivi ni kutumia nguvu tu. Tukisema barua sijui nini, tunapoteza muda, tunaendelea kutuona mabwegi. Sasa hivi tunatumia nguvu zetu, umoja wetu kuwakabili, kufanya maamuzi. Hakuna chengine, hakuna kubembelezana hapa sasa hivi. Nchi sio ya nani wala nani, nchi ni ya kwetu wote. Mambo ya kubembelezana yameshapitwa na wakati. Sasa hivi tunafanya maamuzi tu. Hicho, asanteni sana ndugu zangu.
Madogo tumeamua wanangu, vijana wameamka, wanangu, vijana wameamka na bado. Yaani hapo I say ngoja nivue nguo kwanza. Nivue ngoja babu, nivue nguo wewe. Mimi na wewe.
Acha hiyo laana tutampa Samia siku tukichukua nchi.
Vua
Trump, vua waonyeshe.
Vua
Vua Trump, vua, vua waonyeshe.
Msikie Emi huyo, Emi wewe.
Walete kati.
Yaani mimi najisikia vijana mnanifurahisha.
Acha ujinga, Omera Trump. Omera. Samia Ng'onyi Meru.
Asante, huyo atakiwa aondoke, tushachoka. Tushachoka, nguvu kazi nyingi. Wana kazi ya kutuletea mashoga tu mengi nchini kwetu. Yaani ni upuzi, upuzi na upuzi na nusu. Eh bana, mimi nina hasira sana. Yaani mimi natamani hili jambo hata liwe kesho kuliko hivi kuleteana ujinga na unyonge. Huu ni unyonge tunaletewa, ikiwa hii ni mama yetu, Hii nchi ni baba yetu. Sisi tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Na kama wanazo wao sehemu za sisi kutupeleka, watupeleke tuende tuwaachie Tanzania. Kama hawana hiyo watupishe sisi, watuachie nchi yetu. Hapo watoe option mbili, watupe nchi yetu au watupe nchi ambayo ya sisi kwenda kukaa ambayo ni halali yetu. Kama hii sisi sio halali yetu.
Arudi kwao Zanzibar, arudi kwao Zanzibar. Atuachie
Yaani hapa hakuna kuremba, hakuna kuremba, hakuna kupoteza muda makamanda. Yaani hapa sasa hivi ni mwendo wa shaba tu.
Ah, sawa kaka. Jamani nasikika, maana inawezekana.
Akitulia sisi tuendelee kushambulia tu.
Mimi nilikuwa nina ombi moja. Nilikuwa nina ombi moja kwa kuhusiana na kitu cha barua. Tafadhali, tulishasema kwamba kila mtu ana mchango wake kwenye hizi harakati. As long as mtu yeyote hajafosiwa kuandika barua, tuwape nafasi wale na tuwape sijui ni nafasi moyo wale wanaoandika barua waandike. Sasa hivi kitu chochote tunakihitaji, ndio maana tulisema una mganga, una wa maombi, una wa kaswida, una wa sijui kufanya, yani njia zote zinahitajika kwa sasa hivi. Alafu kuandika barua sio kwamba eti tunawaomba, yani sisi tunawawekea ni taarifa. Kuna tofauti kati ya taarifa na kuomba. Ni taarifa kwamba tutakuwa na maandamano. Ishu ya kukubali au kukataa, hizo sio shida zetu, mradi tumewapelekea. Sasa mambo yakienda huko kidunia zaidi, watakuja kuhojiwa, mlikataa kivipi? Kwa sababu ikiwa ya katiba yenu inaruhusu nini maandamano. Kwa hiyo hiyo isiwe big deal, kwa sababu hatutatoka watu 100 kuandika barua, ni watu tu wenye ujuzi wao wataandika barua na kuzituma. Nadhani twende kwenye mada nyingine tu, msichefukwe tu ndugu zangu.
Haya bana, jamani, share live, share live, share live inazidi kupendeza jamani. Ah, saba saba ipo na sasa hivi ni hivi, taharuki ziwepo. Yaani kwanza yani oya, yani kwanza hata leo usiku zingine zipigwe. Acha ni Abduli. Ile Abduli ni ndogo, yani bado, yani ziwake, yani tuonyeshe kwamba tumechafukwa. Tumechafukwa. Tutachekwa lini jamani? Tutadharauliwa hadi lini? Hadi lini tunadharauliwa ndugu zangu tu. Yani tuonyeshe kwamba yani tuonyeshe, yani ile Abdul ni ndogo, ile asheri ya mafuta ni ndogo. Yani zizidi kuwashwa wanangu. Yani taharuki ziwepo kila wiki, kila saa, kila muda. Yani muda wote, muda wote. Naelewa wanangu. Muda wote wanangu, muda wote. Wanangu wa Gaza. Ndio nawakubali wanangu, piga taharuki. Kwa hao Wazanzibari kwanza, Wazanzibari watoke. Tunapoingia Sabasaba, maandamano makubwa nchini, waambie waanze kutangaza, rusheni peperushi, rusheni, andikeni, tumieni spray, andika Sabasaba, hata tumia hata kinyesi kuandika chooni pale Sabasaba maandamano. Unaelewa vizuri wanangu, unaelewa? Chochote kile tushavurugwa, tushavurugwa. Chochote kile kifanye kazi, chochote kifanye kazi. Unaelewa na? Yaani hata kama ni kinyesi, tumie kinyesi kuandika Sabasaba. Sabasaba. Yaani hatuna kupembelezana. Unasemaje? Nani ameongea hapo? Anaongea. Okay, wewe
Wa kwanza huyo, wa kwanza jua.
Haya, sasa wewe wajua ongea. Ongea Ongea Ana Mirumbe, Ana Mirumbe ongea. Ana Mirumbe ongea. Huyu ni Mkuria huyu, atakuwa Mkuria huyu. Ana Mirumbe ongea.
Tafuta bwana huyo, hana lolote kuma na mama yake.
Sana jamani. Wengine wao waoga kuongea. Unajua kuongea si rahisi, kuongea si kazi rahisi. Ukiona wadada wanaongea hapa ni majasiri sana. Kuongea si kazi rahisi. Lazima ukue, lazima dishi wewe nimeomba kama mimi. Unajua mimi kama mimi nilisha yumba mwanangu au sio? Yaani mimi nishaitwa dishi, mimi ni dishi matembele, nishaitwa matembele, si mchicha, si ngafanywa nini, yote nime wanangu hawa sio kazi rahisi. Tusonge mbele, tusonge mbele wanangu, tusonge mbele bila kurudi nyuma, tusonge mbele, au sio? Sisi tumeshasema hivi, kauli yetu mbio ni moja, hatuna kurudi nyuma. Unaelewa? Yaani hamna kurudi nyuma. Unaelewa? Kwa hivyo sisi tarehe 7 tupo rodi. Tupo rodi. Yaani mimi nishasema hivi, yaani heri kuwa kichaa, sawa? Heri niwe chizi kwa ajili ya nchi yangu mimi, sio kuwa chizi kwa ajili ya mapenzi, au sio wanangu? Yaani unakuja chizi kwa ajili ya mapenzi? Unakuja chizi kwa ajili ya ulevi, unakuja chizi kwa ajili ya ujinga. Kuwa chizi kwa ajili ya nchi yako, haribu akili. Chochote ambacho kitafanya ukuwe na hasira na ukuwe na ujasiri, tumia. Tumia wanangu, tumia.
Unaona, wewe ni sio vuta bangi hilo limekula kichure hilo likule achana hilo likule. Mimi bana, mimi nadai haki ya ndugu zangu walio wote tarehe 29 Mo 29. Unaona? Yaani hapa hamna kuchoka. Na maana pia Malcolm ameingia. Walete kati Malcolm. Na maana pia Malcolm ameingia. Yaani hapa panachimbika wanangu, au sio? Yaani hapa panachimbika saba saba tu prodi taharuki zipigwe. Alafu ni hivi, Abduli anajinyea, Abduli anajinyea. Magari yake moto, hatuna kurudi nyuma. Ngoja nawapandishe watu hapo wengine wachangiaje. Naona ikifika saa 12 kamili na dakika 10 naondoka jamani. Mtafute mwingine apandishe live.
Teresa reta baba, Teresa reta baba.
Teresa, walete kati Teresa, walete kati.
Tram, Ushindi amesema ana taarifa.
Nani ana taarifa?
Wapambanaji wenzangu, hamjambo?
Ushindi, Ushindi.
Ngoja nimpandishe.
Hatujambo, hatujambo, ongea tunakusikia.
Yaani mimi nafurahia kusikia hizo taharuki jamani, naomba tusirudi nyuma, tusonge mbele. Hawa watu lazima tuwaondoe, vibaka lazima tuwaondoe. Yaani vibaka lazima watupishe kwenye nchi yetu. Tunahitaji nchi yetu, tunahitaji uhuru wa nchi yetu. Tanganyika wake up! Tanganyika tuamke, watu wa Tanganyika tuamke, tuwe wamoja, hakuna kurudi nyuma.
Haya kaka Ushindi hata taarifa, kaka Ushindi hata taarifa, afu Malcolm apige atulete kati. Kaka Ushindi tupe taarifa.
Taarifa ni kwamba kila mmoja ambao ana hasira, kila mmoja mwenye hasira aweke taharuki yake mezani, huku tukisubiri Sabasaba, kila mwenye taharuki aweke mezani. Tunaomba watu walioko nje wenye uwezo, niseme walioko nje, hata walioko ndani anaweza kuwa na uwezo. Kama hawezi kupiga taharuki, awezeshe vijana walioko ground. Nataka nisikie kila mkoa kuna kitu kinachoendelea. Kila mkoa kiendelee, kila kitu kiendelee, tusikae kimya. Taharuki ziendelee, ziendelee tena kwa fujo, ikiwezekana hata kwenye live omba. Kama huna uwezo wa kufanya hivyo vitu, wa kufuata material, omba watu mwenye uwezo kuwezeshe, fika. Tunataka tuambie kabisa, naenda kufanya kitu fulani, siku mbili tatu nitakuwa nimeshakamilisha, au siku hii itakuwa nimeshakamilisha. Watu wako nyuma yetu, tufanye tukamilishe, tusiongeongee hovyo, maneno kidogo, vitendo vya kutosha. Hilo ndio langu ambalo nimekuja nalo. Tuheshimiane, watu ambao wana uwezo tuheshimiane. Mtakilia mchunguze kama na nani, mpe nani kidogo cha kuweza kunani kuanzisha, afanye jambo lake, tuhakikishe tusikae kimya. Hii ndio vibe ambayo itatufikisha kwingine. Asante.
Haya, karibu Malcolm, walete kati, walete kati Malcolm, walete kati Malcolm, walete kati.
Oi, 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 mambo vipi kwanza makamanda kwanza, mko fresh, mmeshinda poa?
Yaani kaka nimeongea nimetoka kaka, mimi ngoja nikuachia hapa live sasa, mimi ngoja nikaoge kaka, unajisikia tu nioge jamani. Yaani walete kati. Mimi nakuachia live kaka.
Ngoja kwanza, unasikia, umesikia, umesikia kamanda?
Ngoja nikaoge kaka, ngoja nikaoge, ngoja nikaoge kaka.
Ngoja ngoja kwanza kabla hujatoka, ngoja kabla hujatoka. Kwanza hapo watu waendelee kwanza hapo kunifollow, maanake ile akaunti yangu kule naona kama wanaanza kusepa nayo, yaani kama sio leo kesho ile itapotea mazima, kwa sababu kama washaanza kunipa ile nini, sio warning, sio nini, yaani kama wataanza kusepa nayo na ile na ikishaanzaga vile ina maana kwamba ndo tayari, kwa sababu kule unajua nimepiga sana nondo, kwa hiyo ina maana kwamba kama washaanza kama kuinanilia, yani kuichezesha. Okay, so sio kesi wanangu. Kwa hiyo kama hivyo wanangu, mmeona kwanza habari iliyotokea leo, au sio? Hiyo kwanza inatia moyo na inatakiwa iwe kama hivyo wanangu. Hiyo inaitwa door to door. Kilichotokea wanangu, ile inaitwa door to door, yani hiyo ndio inaitwa door. Yani ukiona kama ile pale, ile tunaita door to door, yani kwamba ni moja baada ya mwingine, lazima wenyewe watalia na lazima wenyewe watasema. Na hapo hapo, unajua hapo kwenye yadi kwake ni hapo nyuma Palm Village, mnajua ile Palm Village kwake ni pale nyuma. Hiyo ni ahadi yake, bado hauni hawajasogea kwake, au sio? Hiyo ni ahadi yake, bado hauni hawajasogea kwake. Hata hapo amegusa tu ahadi, wauni tumechekecha.
Kaka Malcolm, kuna watu wanaomba kujua kilichojiri, kuna watu wanaomba kujua kilichojiri nini, wapate taarifa vizuri hapo, wapate taarifa kinachoendelea.
Yaani kiufupi wauni inakuwa hivi, ahadi ya Abduli imepigwa moto jana usiku, unaona bwana. Alafu hapo hapo hiyo ni ahadi bado kwake. Palm Village pale yani umeona ile Palm Village, mnalijua ile jengo nyuma kwake ndo kwake pale, yani pale ni kwa mke wake, kwa mke wake mwingine.
Ana wake kama wawili si watatu yule mtoto. Kwa hiyo pale napo kamweka mwanamke hapo, mwanamke kamtindika kwanza migari ya kifahari. Yaani hiyo migari iliyopaki pale kwake yenyewe ukiiona mara mama yake. Mtoto anatumia kodi yule. Mtoto anatumia kodi huyu. Huyo hapo mmemgusa kidogo kutokana na nini? Wanangu wa Arusha waligonga hodi mwaka jana Mikocheni B. Asante King, umenielewa. Umeona? Yaani hao lazima yani lazima mimi nilikuwa nasema kwa Chande kwa muhimu unapo kwa Chande. Chande napo kwa muhimu sasa hivi ni kwa Chande. Unaona bwana, yule lazima. Jana nimeposti namba yake za simu. Kuna ile moja ya kwanza ile tuliposti ile ya kwanza ile akaistopisha akaifungia kabisa ile namba. Tukaposti, nikaposti namba ya pili, sio mmeiona kule. Sasa kule washazingua. Kwa hiyo wanangu tumehamia humu. Humu hakikisheni wanangu mna follow mu update za kila dakika zinapatikana, au sio? Yaani hiyo kwamba sasa hivi kinachotakiwa sasa ni wao lazima walie. Na Nyalandu kuna mmomboya anasema wewe taja maeneo, yani wewe taja, wewe ukienda hapo join box wewe andika bwana yule mshua pande zake hizi hapa. Unaona bwana? Alafu baada ya hapo tuachie, si wenyewe wauni, watoto wa kiume, watoto wa kike wataendelea kupiga makelele mtandaoni. Au sio? Wenyewe watafurahia show. Kwa hiyo wanangu, mimi ninachotaka kuambieni sasa hivi tumerudi upya. Yaani kiufupi tumerudi upya wanangu. Yaani ninavyoambia tumerudi upya toka juzi. Kwanza wenyewe mnaona ili tagi tulilokuwa nalo. Yaani wenyewe mnaona kwanza ili tagi tulilokuwa nalo. Alafu wasenge wasenge msiwaendafie, si wanaongea ongea sana. Mimi jana niliwaambieni jana, au sio? Asubuhi si nilikuongea na wewe tapu hapa nikakwambieje? Watafurahi wakaona kama masiala. Si unakumbuka asubuhi hapa nilikwambia lakini
Kabisa kabisa kaka, walete kati, walete kati, walete kati kamanda.
Wewe nilikwambia asubuhi, mimi siongei sana, ile inaitwa door to door. Yaani hiyo inaitwa door to door. Alafu hawa wasenge ambao wanajiita wao wenyewe machawa watafurahi kumala mama zao. Umeona, watafurahi. Alafu wanangu niwaambieni kitu kimoja. Sasa hivi hii katika hii door to door, wakati tunasikilizia make kuna jambo fulani ambalo tunalisikilizia wanangu, likitiki tu hilo likitiki wanangu, yani ile kwa bonge moja la amsha amsha vibaya sana. Sio kila kitu tuongee humu, kutokana tunawapa nini salute, yani tunawapa hawa serikali ya kuweza kunali kugeuza mambo. Kwa hiyo sometimes sio kila kitu kinakuja kusemwa humu wanangu. Nyie mtakao mnashuhudia tu matukio, limepigwa hili, limepigwa hili, limepigwa hili, afu mwisho wa siku wenyewe watafurahi na roho zao kutokana na mambo waliyofanya. Mwijaku usikonde au usikonde, au wapumbavu tu wajinga wajinga, lazima tuguse sehemu ambapo serikali yenyewe, kwa sababu unaona kitendo cha mfano kile kilichotokea jana usiku, of course ni kwamba kimemuumiza sana dogo. Yani hilo nawaambia ni ukweli, yani dogo limemuumiza sana. Na hapa afu baada ya hapo ni kwamba wameshaona sisi tusharudi, Gen Z wamerudi kweli. Ndio maana napenda kwanza umoto unaoendelea huku, yani moto kama hivi unaoendelea huku ndio. Alafu nimeambia ni follow follow, sometimes account za makamanda kama hivi unazifollow. Unaona, ni mradi kwamba hata matukio unapoambiwa bwana sehemu fulani kimenuka, kimenuka kweli. Wanangu wa Mbagala wenyewe wakisema nakiamsha pale katika zile frame za mtoto wa wanu, kilikobakia ni kwa mtoto wa wanu dada yake Abduli, zile fremu wanangu, zile fremu ziko nyingi sana, au sio? Wanangu wa Mbagala, zile frame ziko nyingi sana, alafu dharau wametuletea sana hawa watoto. Unaona kaka yake kama hivyo kashalia sasa hivi na migari ya kifahari kama ile pale, bado dada yake na mifremu mingi na bwana wake yule Mchengela, lakini watafurahi. Umeona bwana. Sasa cha msingi wanangu, nondo muwe mnazipiga kwa sana, yani msichoke, yani hilo kitu msichoke. Sasa hivi ndo tumerudi upya, au sio? Kama tumerudi upya wanangu, inabidi kwanza msichoke kabisa, yani hilo swala la kuchoka sauni. Umeona bwana? Basi mwanangu wewe ndio hivyo, lakini hapo kidogo wa shout out kwanza, follow follow hii account mpya makeda, mimi nimechoka sana leo.
Follow Malcolm alafu yani Malcolm, unajua ile mipango yetu tunazidi kuongea kaka, kwa hiyo tutazidi kuzungumza kaka. Wewe hapo uko hongera sana kaka hapo.
Watu hapa wako 274, watu wako 274. Foleni hizi akaunti za wanaharakati.
Wafollow wote. Mimi mwenyewe na watu 700.
Follow akaunti za watu mko 274 hapa chini, mnafanya nini sasa? Foleni hizi akaunti za wanaharakati, foleni akaunti za wanaharakati. So mnaenda tu. Sasa yani sasa kama vipi mkiona vipi?
Malcolm, andika message hapa chini. Malcolm, andika message hapa chini, kuna wengine hawawezi kuona huko kwa juu.
Jamani, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni wanangu. Muwafollow
Wafollow zote akaunti.
Naona mimi naomba niongee. Mwafollow watu wote wako maana tunavyopelekea moto hivyo watakuwa ntubloku. Yaani kama mimi yananitafutaga majitu hajajua kama nimefungua live hata nipiga permanent hapa. Anaga huruma haya.
Unaelewa? Yani kutupeleka moto. Kwa hivyo tunapeleka moto jamani, tuwafollow watu hapo, tuwafollow watu hapo wanangu. Yani hapo tumeamua. Unaelewa vijana ndio tumechafuka hivyo. Nishawaambia hivi, Chande ametoa
Akaunti za wanaharakati, yani follow akaunti za wanaharakati, yani kuliko kwenda kufollow akaunti ya Samia aliyotuma, bora follow akaunti ambayo unajua kesho itakuundia ya mwanaharakati ambaye anakupambania.
Follow watu wote hapo chini.
Yani follow akaunti ya mwanaharakati daily. So unatoka unaenda kumfollow Miradi yao anakusaidia nini?
Yeah.
Unaenda kumfollow Chande anakusaidia nini?
Yes, ndivyo tumeamua hivyo. Alafu sisi
Anakusaidia nini? Anakusaidia nini tofauti na kukutuonyesha video? Hebu kueni Watanganyika na akili. Lakini akaunti za wambea mnaenda mna follow
Unasikia? Umesikia?
follow akaunti za wanaharakati, ingia comment.
Umesikia? Umesikia? Mmesikia? Kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa tukifanye kwanza siku hizi ni kwanza tusipende sana kupeana nini, yani kupeana contact. Jitahidini sana, yani tupo katika kipindi ambacho toka Angela Kizigha amewekwa jana, ukweli, hebu punguzeni sana, yani punguzeni kujuana, yani hilo lipunguzeni kujuana. Hii wakati inaendelea door to door, kumbuka kuna wengi watachukuliwa. Ndio maana tunasema punguzeni kujuana. Afu na sasa hivi sisi ambao tumejipanga kujitolea, hakuna mtu anayelipwa hapa, umeona? Kila mtu anakuja hapa ni kwa ajili ya kuipambania nchi. Kwa hiyo leo faida yetu haitaonekana kwa wapumbavu, lakini ipo siku watu watakuja kuona umuhimu wetu, kwa sababu sisi hapa tulipo tunachokifanya, tunafanya haya yote ni kwa ajili ya nini? Ya nchi yetu, sio? Mnanielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwashauri ndugu zangu, tupo katika kipindi ambacho msipende sana yani kuwekaeka ukaribu, si nataka kumjua fulani, nataka kumjua fulani, nataka kumjua fulani. Hebu wekeni kwanza pembeni. Sasa hivi tuendeleeni kwanza na harakati zile zilizonyooka. Unaona bwana, tupambane, tujue jinsi gani tunaiondoa serikali madarakani. Na hichi kitu nawaambieni ukweli, tutafanikiwa hili swala, tutafanikiwa. Tulipofikia mpaka sasa hivi vijana wamejichanganya, lakini rais alichoamua kutufanyia, kaamua kumweka Angela Kizigha. Mimi jana nimeumia sana wanangu, kaamua kumweka Angela Kizigha ili atuumize. Kiufupi kaniumiza kweli. Yani sio kwamba ni kaniumiza kweli, kwa sababu kitendo cha kumweka Angela Kizigha ina maana kaamua kuonyesha kudharau wananchi, kaamua kumtukana hata Magufuli pia, rais aliyepita. Sasa kwa kitendo hichi ndugu zangu, ina maana hatuna mzalendo katika nchi. Rais si mzalendo, kwa sababu huyu Angela Kizigha tayari alikuwa na shutuma za kuwekwa jela. Huyu Angela Kizigha tayari alikuwa si ni wale ambao waliomuua Magufuli. Leo hii anakuja tena kumweka kuwa ndo mshauri wa rais. Yaani yeye ndo na maana anamshauri rais nini cha kufanya. Kwa kiufupi tupo katika wakati mgumu sana. Swafichi, tupo katika wakati mgumu sana, ila naamini wanakuambia ukiona kiza kingi jua ndo panakaribia kukucha. Samia akajifanya na kiburi sana katika hili swala, lakini mi naamini hapa anapoelekea ndio kabisa wanaenda kuuana wenyewe kwa wenyewe. Lakini kama wenyewe wanaenda wenyewe kwa wenyewe kuuana, sisi tuendelee na harakati zetu, tusirudi nyuma, tuendelee na harakati. Kiufupi tusikate tamaa makamanda, tuendelee na harakati. Harakati hizi mi naamini makamanda, tulichokuwa tukishauriana mwaka jana na tuliyopanga mwaka jana, mmeona alifanikiwa. Tulikuwa tushaichukua nchi, ila wao walituzidi kwa silaha, walituzidi kwa na kuua watu. Siku ya tatu ndo alizidisha mauaji sana. Ndio maana hata watu kidogo, unajua kutoka kwenda nje ilikuwa ni ngumu sana kutokana na mauaji yalizidi kuwa mengi. Lakini mimi naambieni safari hii hawawezi kuua kama walivyofanya mara kwanza, kwa sababu angalia hata sasa hivi hawana cha kujieleza. Kwa hiyo kama tukisema turudi nyuma hapa tulipofikia, ina maana wenyewe ndio tunajirudisha nyuma katika mafanikio yetu. Kwa hiyo kinachotakiwa tusirudi nyuma, tusonge mbele. Si mnaelewa makamanda? Oh, semeni oh. Makamanda oh.
Oye Simba.
Fungueni maiki makamanda, makamanda oh.
Oh.
Makamandi oyo.
Oyo.
Makamanda oyo.
Oh.
Naamini tutashinda. Naamini makamanda tutashinda. Kila harakati tunazozifanya tuweke alama kwamba sisi tutashinda, au sio?
Fresh.
Robert.
Muwe na siku njema.
Robert.
I say brother. Niko hapa. Mambo vipi Trump?
Safi sana, walete kati, walete kati, walete kati, walete kati, makamanda, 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 fivo, makamanda, walete kati.
Naomba nitoke kidogo kwa sababu nikae vizuri afu nitarudi tena.
Hamna shida, hamna shida. Kaka Malcolm endelea kaka, walete kati Malcolm, walete kati Malcolm, walete kati.
Kwa hiyo unajua haya yote ni kwamba wao wanaona kwamba sisi wananchi ni wapumbavu, yaani kwamba sisi yani tumekaa ni kama hatuna, yani hatujaumia na yale yote waliyofanya. Cha kwanza wanadharau kauli zetu kumtaani. Hilo ndio kitu ambacho tuseme sisi tunaumia sana, lakini tambueni wanangu, hawa kuma wote watafurahi. Yaani ieleweni hilo, hawa kuma wote hawa watafurahi mara mama zao. Alafu chengine mimi nachotaka kuambia kitu kimoja, wanaona kama sisi makamanda au sio, ni kwamba tunalipwa. Hii kauli mimi naivunja kabisa, kwa sababu hakuna mtu anayelipwa humu. Sisi tunajitolea kwa ajili ya nchi yetu. Kauli uliyoongea Chande, mzee una adabu, yani mzee una, yani umejaribia sana, na sijui aliyekupa ujaji mkuu alikuwa ni nani. Ile kauli yako kwamba sisi tulilipwa, sisi tulifundishwa, sisi tulifanya nini, hilo swala mzee Chande unabidi kwanza uombe radhi kwanza vijana wa Tanzania, kwa sababu tulitoka kwa kuipambania nchi yetu, tulitoka kutokana na yale mlioyafanya. Mmeteka watu wengi sana mwaka jana, mpaka sasa hivi hamjatuambia Polepole yuko wapi. Hivi mpaka leo hii kuna mtu anajiuliza kama Polepole alikuwa na watu, Polepole wale watu waliokuwa nao wako nyuma wako wapi? Mpaka hawajazungumza chochote, hawajamtetea Polepole. Ina maana alikuwa wanafiki. Aminini, Polepole alikuwa watu wake anaowategemea ni sisi wa Tanzania, ni sisi leo hii, na ndio maana akasema hata mtakaponiua mimi, lakini tambueni nyuma yangu kutakuwepo na watu. Msifikiri nyuma yake watakuwepo watu. Watu aina gani? Ni sisi makamanda. Kwa kama makamanda tukiamua kurudi nyuma, makamanda jeshini hutakiwi kuchoka, kamanda hutakiwi kuchoka, au sio? Kamanda hutakiwi kuchoka, au sio? Hawa machawa ambao wamelipwa kwa ajili ya kutuvuruga, msijali makamanda, mambo yanakwenda mbele. Hata Makonda alikuwa ni chawa pia vile vile, alisema hatutaandamana, alisema sisi yo hivi hivi, aliona mwenye mwaka jana kilichotokea, siku tatu zilikuwa kwao ni nzito. Makamanda, nachowataka tuendelee kupiga moyo konde, tutafanikiwa, nchi itarudi mikononi mwetu. Kwa hawa madhalimu, nchi itarudi mikononi mwetu. Ninachotaka kuona makamanda, hamna kuchoka. Na alafu na chengine tampo, hizi live msio mnawaachia watu wengine kule wanakuwa wanafungua. Kumbukeni kuna wananchi wanapishana muda na muda. Makamanda ambao wengine tayari live zenu zinaweza zikafanya kazi, jitahidini muwe mnafungua akaunti ili kwa ajili ya nini? Kwa watu kupiga nondo. Muona muda wote tuwe live ziwe ni moto moto, yani live ziwe ziko juu, au sio? Kama nilivyowaambieni toka juzi, mwendo wetu ni ule ule, ni kuchoma tu, hakuna jambo lingine. Kama nilivyowaambieni juzi, mwendo wetu ni kuchoma tu. Umeona? Asikushaurini mwingine kuleta sui propaganda sui nini nini, mwendo wetu ni kuchoma tu, yani kuchoma tu, kuchoma tu.
Yani inaitwa choma choma creative.
Umeelewa? Yani choma choma, au sio? Wanangu itakapofikia time sasa ile wanangu lile tagi sasa, au sio? Lile tagi wanangu, usiku kumekuwa wanangu, alafu ile pale mi transformer wanangu, ile wanangu choma choma, mi transformer choma choma. Ukishochoma ile mi transformer wanangu, tukitoka pale serikali za mtaa. Yani hilo lieleweni wanangu. Yani tukishaanza na mitransformer umeme ukawa umezimika, yani mitaa yote umeme hakuna wanangu, pale ndo tumewekea kwenye target wanangu. Tunaenda wapi? Serikali za mtaa. Tunahakikisha serikali za mtaa wanangu zote tunasafisha. Hakuna serikali ya mtaa inayotakiwa kufanya kazi wanangu. Tukitoka pale serikali za mtaa wanangu, vituo vya polisi vinakuwa giza wanangu. Tunaenda kuwaokoa wanetu wanangu, tupate nini? Kampani wanatu. Hii kampani tutakayoipata kule mtaani wanetu katika hivyo vituo itakuwa target kubwa sana. Asi, mnanielewa wanangu? Kwa sababu kinachotakiwa wanetu ni kwenda kwa, yani kwanza sasa hivi waliofungwa wengi sasa hivi jela ndio hawa ambao leo ndio leo ambao hawa watu hawana hatia, wengi wako jela wanangu, wengi ambao wako jela hawana hatia. Nawaambieni ukweli kabisa wanangu, wengi ambao wako jela hawana hatia, au sio? Kinachotakiwa wanetu ni kufanya juu chini, tunakwenda kutoa kuongeza Nguvu. Na tukifanikiwa wanangu kufungua jela moja tu, hakikisheni nchi tunaichukua. Yaani tukifungua jela moja tu, yaani tukifanikiwa kufungua jela moja tu, wale wakitoka mle ndani ambao walifungwa hawana hatia, mtu amefungwa mle hana hatia kama Tundu Lissu. Tundu Lissu ana hatia gani? Wenyewe mnaona jamani, kama Tundu Lissu ni mwanasheria mkuu leo anaweza kujitetea na alijitetea, alafu pia vile vile isitoshe akashindwa, wakashindwa kumwachia. Je, leo hii ambao sio wanasheria na wako jela wanajitetea vipi? Kwa ndo maana wanangu nawaambieni hizi mbinu zote lazima tukizifanikiwa wanangu, tukiwatoa wanetu jela ambao walifungwa bila hatia, hakikisheni tunakuwa tumefanikiwa kila jambo letu tuliolipanga, kwa sababu hawa wanetu waliokuwa wako jela, au sio? Wanetu hawa hawatakubali, wataona sisi wenyewe tumewapiga tagi, tumewapiga tafu wenetu, au sio? Ili choma choma wanangu, naloambieni kumala mama yake, ili choma choma ndio lenyewe, mimi siwafichi wanangu. Ili choma choma naloambieni ndio lenyewe, ndio hili ambalo litafanikiwa, na tukifanikiwa hili wanangu, sikufichini hata kabla hiyo 7/7, au sio? Wanetu tunakuwa tumeshapiga hatua kubwa sana, kwa sababu hapa inachotakiwa Mtanganyika apate uhuru. Wanangu, Mtanganyika anatakiwa apate uhuru kwenye nchi yake. Hii tekateka wanangu mnaichukulia poa. Mwanetu Mdude mpaka leo mnajua yuko wapi, yuko wapi wanetu? Mdude unafikiri jana angekuwepo, unafikiri ya mambo angefurahia? Angemwacha Chande au sio? Sasa angemchana live. Leo Mdude yuko wapi? Wa kutusemea makamanda yuko wapi Mdude? Mdude hayupo mpaka sasa hivi. Polepole yuko wapi? Polepole alisema ninaacha makamanda, makamanda yenyewe ndio sisi wanangu. Kwa kama makamanda ndio sisi, alafu tena kiselasela tunaacha wenzetu wameshapotea kama hivi, siwafichi. Tunatakiwa tukamtoe Lissu ndani. Kama Lissu alishasema, imesemekana hana hatia, mpaka bunge la Ulaya, bunge la Ulaya lenyewe limesema Lissu hana hatia, lakini leo mpaka leo Lissu yuko ndani. Hivi leo tumwendelee kumwacha Lissu endelee kuteseka mle ndani? Wanangu, ni swala ambalo halitaweza yani halitaweza, hatutakubali hili swala liendelee kutokea. Kama tukikubali kuendelea kumwacha Lissu mle ndani, kaingia Angela Kizigha mara mama yake huyu Msenge, huyu mama huyu, wanangu watakwenda kummaliza yule, wanangu watakwenda kummaliza. Naambieni ukweli, yule mama acheki kama kamuondoa Magufuli. Wanangu, tukisema tulale, tukisema tuendelee kulala watoto wa kiume, tukisema tuendelee kulala watoto wa kiume, tusipoamka Chadema kama na nyinyi msipoamka, sisi Gen Z tunajitahidi kwa nguvu zote, na nyinyi kama msipoamka, Ulaya wamejitahidi sana. Bunge la Ulaya limeongea, bunge la Ulaya likasema mwacheni Tundu Lissu, lakini mpaka leo wanadharau. Sasa kama wanadharau hawana maana, ni kiburi. Kama ni kiburi, wanangu, tuwafanye nini? Au kama vipi, tuwapeni adhabu. Adhabu ilishaanza toka leo usiku, au mnaniambiaje wanangu? Hizi adhabu zisiache kuendelea, hizi adhabu za door to door zisiache kuendelea wanangu, au sio? Mimi nachotaka kuambia wanangu kitu kimoja, wanangu, nataka kuambia kitu kimoja, au sio? Mzalamo mimi sichoki kuongea, au sio? Kinachotakiwa wanangu ni jambo moja tu, tujue nini tunachokitaka katika nchi yetu ni ukombozi. Ili tukijua tunachokitaka ni ukombozi, ukombozi haupatikani hivi hivi. Waliokufa mliona lundo la watu Mwananyamala, wale walikufa. Kumbukeni, wengine walikuwa hawana hatia, sio wote wale walikuwa hawana hatia. Wote waliokufa wakawekwa pale Mwananyamala, wale walikuwa hawana hatia. Ndugu zangu, kama leo tukikubali damu ya ndugu zetu imeenda hivi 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 hivi, damu za wale watu, nani atawasemea? Nani atawasemea wale watu? Hawa watu ambao walitolewa Tunduma mpaka wakapelekwa Mbeya, alafu kwenye kiwanda cha kuchomea kiwanda cha simenti wakachomwa kule. Hivi ni nani atawasemea wale watu? Nani atazikumbuka zile damu za halaiki zilizopotea Tanzania mwaka 2025 Oktoba, mwaka 2025 Oktoba, mwaka 2025 Oktoba? Nani ndugu zangu wa Tanzania? Kama sisi tusipokazana sisi vijana kuikomboa taifa letu kutoka kwa mkoloni mweusi namba 2, hakikisheni naambieni kitu kimoja, ninukuni naambieni kitu kimoja, tutakwisha, tutakwisha ndugu zangu, tutakwisha. Mimi naambieni ukweli, tutakwisha kwa sababu Sababu kinachofanyika sasa hivi wanangu, kinachofanyika sasa hivi, kilichofanyika mwaka jana, mwaka juzi, tekateka ya mwaka jana na mpaka mwaka juzi, mkumbukeni mzee wetu Alikibao alikosea nini serikali? Alikibao alikosea nini mzee wetu? Mzee wetu alikosea nini? Alikibao alikosea nini mzee wetu?
I say kaka unanitia uchungu kaka Malcolm. Yaani kaka unanipandisha majini ya Kikuria kaka unanipandisha majini ya Kikuria mra. Yaani mra umenipandisha majini ya Kikuria mra. Yaani umeongea kwa huzuni mno kaka unanipandisha hasira za Kikuria mra. Yaani sasa hata nikipata mimi hata panga mra nikupita na wapumbavu mra. Yaani kupita na wajinga mra. Yaani mra nikupita na wajinga mra. Umeniamsha majini ya Kikuria bwana. Yaani mra. Yaani tuwakumbuke bwana, tuwakumbuke vijana wale wakosea nini? Wale wakosea nini? Wale wakosea nini mkoa huo? Wale wakosea nini? Wale wakosea nini? Hatukubali, haturudi nyuma. Haturudi nyuma bana. Mimi najisikia kulia mura. Haturudi nyuma bana. Yaani hapa mura kule kurudi nyuma mura. Vita ni vita mura.
Trump, ngoja niendelee kusema kitu kimoja. Polepole alikuwa mzalendo, akuikosea serikali. Polepole alijaribu kueleza ukweli wake juu ya serikali anayoifanya na juu jinsi walivyomdhulumu uhai wake Magufuli. Hakuna mtu ambaye alikuwa mzalendo kama Polepole. Polepole aliwakosea nini serikali? Alafu leo tunakuja kuambiwa Polepole alijiteka. Je, na mzee Ali Kibao alijiua? Alijiteka na kisha kajiua? Hivi serikali inatuona sisi ni wapumbavu kiasi gani? Sisi tuendelee kuvumilia upumbavu wanaofanya? Yaliyotokea mwaka jana ni hasira za wananchi kutokana na serikali sisi kivu. Huyu Tuli Jackson tulimwambia sisi Gen Z, tulimwambia sisi Tuli Jackson anaenda mpaka na waandishi wa habari anawasema, na Tuli Jackson hakutaka kabisa swala bungeni la kutekaji, hakutaka lizungumziwe, hakutaka lizungumziwe swala la utekaji. Ndugu zangu, kama tukiendelea kukubali huu unyonge kwa kiasi hichi tutakwisha. Ila tulichomfanyia Tuli Jackson mwaka jana, nafikiri kila akikaa akifikiria Gen Z, kila akikaa akifikiria Gen Z hana raha. Na hili swala mimi naweza nikasema kitu kimoja, alivyokufa mzee wetu Ali Kibao, alisemaje Samia? Samia alichokisema kwa wananchi, kifo ni kifo. Alisema kifo ni kifo, ila sisi wananchi akaona kwamba ametuachia, huu ni mwiba kwetu. Na ndio maana hata alivyokufa juzi Lukuvi, na sisi tunasemaje? Fungueni maiki wote, kifo ni kifo. Wote jamani, fungueni maiki, kifo ni
kifo ni Kifo.
kifo. Ni kifo.
Sasa Kitu kimoja ambacho mimi nikiseme ni kwamba sisi hatutakubali haya maonevu ya serikali juu ya wananchi.
Kifo.
Hili hatutakubali. Yoyote aliyefiwa mtoto, yoyote aliyefiwa baba yake, yoyote aliyefiwa mama yake, hawezi kukubali swala lililotokea Tanzania. Hawezi kukubali ile ripoti aliyokuja nao Chande. Hilo swala halikubaliki. Mzee wetu Kitima anajaribu kuelewesha sana serikali, lakini serikali inajifanya imefunga vitambaa masikioni, haitaki kusikiliza. Wazee wenye busara kina Jaji Warioba wanajaribu kuweka sawa, lakini wanajiona wao, serikali haitaki kusikiliza, inapuuza maoni ya wananchi, inapuuza maoni ya watu watumishi waliokuwa wakubwa katika ngazi kubwa serikalini, inapuuza hili swala. Ndugu zanguni Gen Z, katika bunge letu hapa tumekaa tukikubali serikali iendelee kututawala kwa mtindo huu, miaka 4 ni mingi sana. Miaka 4 tukisema tuendelee kuisubiria miaka 4, huyu aendelee mpaka atoke mpaka ile miaka 4 ishe. Ndugu zangu, abadan tutakuwa tumekwisha wengi sana, wengi tutakuwa tumekwisha hii Tanzania. Lakini kama tutakubali Tanzania yetu itawalwe ndani ya miaka 4 na hawa watu wametunga uongo ili kuendelea kuwepo madarakani, wameua watu ili waendelee kuwepo madarakani, tumekwisha ndugu zangu. Hili jambo linasikitisha sana. Kijana kachoma picha ya rais, alafu leo hii kuchoma picha ya rais ndio leo hii ukamchukua ukamteka. Ewe mkuu wa mkoa wa Mbeya, mbwa wewe, mpumbavu wewe.
Weye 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 kia Mungu. Muntu abuchacho muntu muturobo kure akina asira mura yani. Asante sana mtu mka, asante sana kaka Maliko, Mungu akubariki sana jamani.
Naomba kabla mtu hajaendelea, naomba niwaombe watu wa share, naona live inashuka na inaganda kidogo. Wapendwa mlioko hapa, naomba tutume makopakopa tu tap tap na tushare kila mtu kwa watu watatu kwa dakika moja tu inatosha, ili tuendelee na nondo. Na asante sana mchangiaji uliyetoka kuchangia, kwa kweli inatia hasira. Asante sana kwa hamasa yako. Asante Davis, asante kwa kumfollow live creator. Asante Masaje kwa kutuma makopakopa. Asante fulani kwa kushare live. Asante Zawadi Masaje, asante G7, asante Free Tanganyika, asante Coke 27, asante Salvatore, asante guys, tap and share, tap and share, tap and share, tap and share please. Share kwa watu wako watatu tu. Asante Udi Udi, asante Coco, asante WWE, asante Zawadi 13 123, asante WWG7, asante Ukombozi, thank you so much for sharing our live. Mimi D, thank you so much for sending flowers to our host. Thank you so much. Be blessed. NG, NHG, thank you so much. Coke 25, thank you so much. Mimi D, thank you so much for sending flowers. Mwana, asante. Hawa, asante. Gaddafi, thank you so much. Be blessed. Choba, you are welcome into our live. Yatatimia, thank you so much for sharing our live. Thank you so much. Thank you so much Mimi D for sending flowers. Bado sekunde 40 tuendelee na nondo guys. Sekunde sio dakika. Asante Masaje, Iron Lady, thank you so much. Wenye maflowers tuma kwa host ili live isiendelee kuganda. Tunaomba mfollow Malcolm kama alivyoomba kufollowliwa kwa sababu akaunti yake inasumbuliwa. Follow watu wote hapo tafadhali. Koku 25, thank you so much. Masaje, thank you so much. J Beckford, be blessed kwa kutuma flowers kwa host. Guys, tap and share. Edo, asante kwa kushare live. Usihudhurie peke yako ndugu yangu. Tap and share, tap and share, tap and share flower. Thank you so much. J Beckford, Koku, be blessed kwa kutuma maflowers. Thank you so much. Thank you so much Mwana. Thank you so much Desnet. Elias, thank you so much. Bado sekunde 20 tuendelee na nondo guys. Share live kwa watu wasiopungua watatu tafadhali. Koku 25, thank you so much. Masaje, asante. Flower, asante kwa kutukumbusha. J Beckford, Koku 25, thank you so much. Bado sekunde 10 tuendelee na live yetu vizuri. Naona inaendelea kuchangamka. Koku 25, J Beckford, asante. J Beckford, be blessed. Iron Lady, thank you so much. Star, you are welcome into our live guys. Tap and share, tap and share, tap and share, tap and share. Usihudhurie peke yako. Mimi D, thank you so much. Be blessed kwa kusend my flowers kwa host Koku 25, J Beckford. Mbarikiwe mpaka mzae mapacha. Guys, hata watu wakiwa wanaendelea kutuma nondo, tuachane na message nyingine yani ambazo hazihusiani na hii. Tutap tap tutume makopa ili live iweze kwenda kwa watu wengi. Asante sana host, nadhani watu wa hapa ni wasikivu sana na wanapenda mambo kama haya, kwa wataendelea kutap tap. Asante.
Walete kati wa asante sana JK J Beckford. Jamani mnifollow pia, mfollow live maana ikiwa nafungua tunataka tuwe wengi zaidi. JKB 4D, si BKJ 4D, mnifollow pia. Tufollow yani hapo, tufollow yani hapo, tufollow yani hapo. Sio fall in love, tufollow yani hiyo nyingine ya kutap tap ya harakati. Jamani, issue ya kwanza wajue kwamba haya maandamano hayana chama. Hilo wajue kwamba hizi vita ni vya wananchi na CCM. Hilo liko wazi, hatuna chama, hatujatumwa na chama, hatupewi hata shilingi moja na chama. Tunanunua data zetu sisi, hela zetu sisi, tunajinyima sisi toka asubuhi, hatulipwi, hatupo kwenye shirika lolote kwamba tumesajiliwa si Amnesty, si wapi. Sisi tumejisacrifice wenyewe, hatulipwi na shirika lolote. Sawa bwana, ni uchungu tunao, tunakesha toka asubuhi mpaka jioni, hatulali kwa sababu ya nchi yetu. Sawa, tunajinyima, unaelewa, tunatafuta wengine, tuna window maisha yetu hapo hatarini. Sawa, tumeziacha familia zetu, unaelewa vizuri. Wengine tunahangaika, tunapambania taifa letu wanangu, tunapambania taifa letu, wewe msitutishie. Sio wao wanalipwa, sio hatulipwi. Unaelewa? Sasa endeni mwambie umbo zenu au kinasemea au kama si hatulipwi. Tumejitolea wenyewe, sawa? Tumejitolea sisi wenyewe. Kwa hivyo tuna uchungu na nchi yetu, tuna uchungu na taifa letu sisi, hatulipwi. Unaelewa? Wengine sisi hatupo kwenye mashirika, hatupo kwenye mashirika. Hilo mweko wazi, hatupo kwenye mashirika, tuna uchungu na taifa letu, sawa? Toka asubuhi tunakesha, tunashinda hapa, sawa? Kwa sababu nchi yetu sisi, data zetu sisi, bando letu sisi. Unaelewa? Leo msitishie bana. Tuna wageni pia na watu wape nafasi waweze kuongea. Nchi yetu au kifo. Andikeni hapo chini. Nchi yetu au kifo. Nchi yetu au kifo. Nchi yetu au kifo. Nchi yetu au kifo. Wataiachia tu. Nimkaribishe Kiruru. Kiruru. Kiruru bana, ongea bana. Nafasi ni yako Kiruru.
Kiruru. Ameshuka huyo. Elias, karibu sana. Elias Lazaro, sio Elias nani? Lazaro, fungua mic, karibu. Sasa umepanda hapa juu kwa wapi?
Asante, asante.
Sawa, karibu kaka, samahani.
Elias anaongea eh? Sasa mimi ni Masai na sijui sisi kwanza ni watu ambayo tunachukiwa na hii serikali ya Samia na tumepitia magumu sana tangu Samia aanze kushika kuongoza nchi. Yaani miezi miaka yote hizo sisi tunateseka, tunahamishwa, yaani hatuna ya amani na kwa hiyo hii maandamano ya tarehe 27 sisi tunasema tuko pamoja wote, tuko pamoja kabisa, wala msiogope, kwa sababu watu wanapotea hata eh?
Ni 7/7 kaka. Ni tarehe 7 kaka Samani, ni tarehe 7 sio 27, ni tarehe 7. Wamasai oi, hebu nione Wamasai hapo chini. Masai Ngorongoro, Masai dai Ngorongoro yako. Masai we, hebu nione furaha Masai hapo chini. Masai oi, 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 Masai oi. Endelea kaka. Endelea.
Sasa nimesema tarehe 7 mwezi wa 7, ina maana ni 7/7, si ndio? Na kuna nyimbo moja tumeachia kwa sababu ya ndugu zetu wali kibao wakina soka wote. Kuna nyimbo tumeitoa juzi, tumeshasambaza hata kwenye grupu kwa sababu ya wale ndugu zetu. Hawa ni propaganda, wanasema vijana wamelipwa. Nani huyo anayeweza kukuja kulipwa kwa mtu ambaye haki yake? Sisi vijana hatujalipwa wala hakuna hela inayoweza kutulipa sisi. Sisi tunapambana, tunapambana, tunapigana kwa sababu ya nchi yetu. Kuna mbunge aliwahi kusema tunaapa kwa kuilinda katiba ya Tanzania, lakini wengine sasa hivi wameshaenda wrong. Watu tunateswa, ng'ombe zetu zinashikwa, alafu unaambiwa shilingi 100,000 kwa faini kila ng'ombe, au ng'ombe zinataifishwa. Maana serikali ya Tanzania inapambana na kurudisha watu wenye umaskini. Yaani kutoka mimi na ng'ombe 200 kwenye nani ikiingia kwenye sehemu ya mbuga za wanyama zinashikwa zinataifishwa. Ina maana mimi naweza nikajiweka kamba nikajinyonga. Sasa tunasema hivi, sio mwanachama wa Chadema, yaani Mtanzania, Mtanganyika yoyote
Viatu basi.
lazima tudai haki na hakuna haja ya kujificha. Sisi hatuwezi kujificha, tunadai haki mbele kwamba huyo mtu hatufai, na kuna maneno nyingi sana zinaongelewa. Kwa tunaomba kabisa hiyo tarehe 29 sisi tuko tayari na hakuna haja ya kujificha. Sisi hatujifichi, mtu anataka kuja kuteka aje. Si mtu anachoma, yani fikiria mtu anachoma picha mtu ana ile picha inamuondoa uhai wa mtu, picha tu. Sasa ni serikali ya nini? Ni bora tupambane vijana GENZ, tupambane turudishe nchi yetu. Mambo ya kusemekana tena wazee, ndio hivyo. Nimemaliza kamanda.
Asante sana Elias.
Haya, pamoja.
Asante Elias. Hao ni Wamasai ndugu zetu Ngorongoro jamani, tumekuwa tukiwalilia Wamasai jamani. Tuwa tunajuza Wamasai wapo wapi jamani? Sasa Wamasai wamesema 7/7 wapo road. 7/7 wapo road na wanadai kudai. Tuliwaambia Ngorongoro imeuzwa. Oh, uongo huo. Ngorongoro imeuzwa. Oh, sijui nini. Ngorongoro oh, sio Masai sijui nini. Ah, sasa umemsikia Masai.
Ya bonge langu.
Hawa watu wana mpango. Samia na wivu na Tanganyika. Samia ni Mzanzibari. Samia ni Mzanzibari ndugu zangu, hana uchungu na nchi hii.
Unaweza shilingi ngapi?
Hana uchungu na nchi hii. Samia ni Mzanzibar. Samia ni Mzanzibar na tupokuwa makini nchi itauzwa hii. Tayari Ngorongoro ndio imeenda. Masai wanaonewa, ng'ombe zao zinachukuliwa, zinataifishwa ndugu zangu. Anaongeza umaskini kwenye nchi. Mnanielewa vizuri? Tuingie road wanangu 7/7. Na kwanza sasa hivi kuanze kuwa na taharuki, wametuamsha akili. Sasa hatuwezi lala. Sisi watoto tunadanganywa, kwa nini tukubali kudanganywa?
Tuingie road Sabasaba wanangu. Asanteni sana Masai, waambie wenzako kwamba Sabasaba ni maandamano. Tuingie wote barabarani, hiyo siku itawaka tu. Na taharuki zianze kwanza huko kwenu. Na mimi naombeni wa Masai, wale viongozi wenu ambao mnaekaka, maana najua nyinyi wa Masai mna viongozi hawa wazee wenu hawa. Hawa wazee wasikubali wananunua na CCM, wanakuja kuwakandamiza hapo chini. Msikubali. Msikubali kuonewa. Unaona wanaishi vizuri, wanakula vizuri. Huyu kiongozi wenu wa Masai sijamjua jina, amenunua na Wamasai, amenunua na CCM, nyie mnahangaika, ng'ombe zenu zinaibiwa. No day. Ngorongoro irudi. Ngorongoro irudi. Ngorongoro irudi, tulilie Ngorongoro. Ngorongoro sio Wamasai pekee, Ngorongoro ni Watanganyika wote. Oya, ngoja nimpatie jamaa hapo juu nafasi. Oya, lugha.